Tunafululiza hadi katika kaunti ya Bungoma ambapo hali ya sintofahamu inazidi kutanda kwenye eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma kuhusu utata wa mti aina ya mkuyu unaoaminika kuwa na miaka 300. Vikundi viwili vimekuwa vikizozania mti huo, kikundi kimoja kikitaka ung'olewe baada ya tambiko kwa madai ya kuimarisha amani na maendeleo eneo hilo. Wanji Sosti na mengi zaidi.
Katika kijiji cha Toroso, eneo bunge la Mlima Elgon, mti huu ambao unaaminika kuwepo kwa miaka na mikaka umezua utata. Mapema hii leo kulishuhudiwa vuta ni kuvute baina ya uongozi wa eneo bunge hilo na kikundi cha wazee kinachotaka kung'oa mti huu, maafisa wa polisi wakishika doria kutuliza hali. Kulingana na Chimaketi Edwin, mmoja wa viongozi wa wazee hao, anasema kuwa alipania kuwa na mkutano na kamishna wa kaunti ya Bungoma kuhusiana na tambiko la kabla ya kung'oa mti huo.
Askari wangeambia watu kwamba mkutano imeahirishwa, lakini sasa mheshimiwa akakuja na watu wake wakafanya maneno ile walifanya, na ikaonekana kwamba watu wetu wenye walikuwa innocent kutoka Chebiuk hata sasa hivi wako Kopsiro Health Center wanatibiwa.
Ile kitu tunakemea vikali sana ni harassment ambaye tunashikwa, familia inapikwa bila sababu.
Lakini je, mti huu una kipi kinachozuia amani na maendeleo eneo hilo?
Kuna kengele itatoa hapo, hiyo ni ishara ya kufuga ng'ombe. Kuna jembe, na hiyo kama haitatolewa mlima itaendelea kuwa maskini.
Manabii wamepanda vitu yao ndani hapo ambayo ni ya maana sana kwa mtu Msabaot.
Wazee wetu wa zamani waliweka na walisema kwamba ikifika miaka 11, amini 100 itolewe.
Mbunge Fred Kapondi amekuwa akipinga kikundi hicho ambacho kimebuniwa kuwa kikundi cha fimbo ambacho anahofu kitasababisha kudorora kwa amani eneo hilo.
Kuna watu wameanza kutishwa na hizo mafimbo. Mtu anakuambia ukicheza na mimi nitakuonyesha fimbo. Na kuna mtu alisema hapa 207 ilianza kimichezo tu.
Ninataka kutoa onyo, mjichunge kusiwe kuna kitu inaitwa cult imeanza kuingia huku kwenu.
Hii fimbo ni amani.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.